Mwalimu Joseph Otieno ni mwalimu katika shule ya St Joseph, mmoja wa walimu watajika tu unapozungumzia karatasi ya tatu na Kiswahili kijumla, akiwa basi amekuwa katika taaluma hii ya walimu kwa miaka mingi kweli kweli, zaidi ya mwongo mmoja sasa.
Ndio.
Imetimia mwongo eh?
Ulizaliwa mwongo ni miongo miwili.
Sasa mimi ni kusifu alafu uamue sasa.
Si kashfa.
Umefunza tangu mwaka gani lakini?
Mwaka 2009 nilikuwa darasani mpaka leo.
2009 eh? Aha, miaka 13 hivi.
Ya, na mwaka 2009 natumai ulikuwa mwanafunzi wa darasa la tatu. Sasa leo tunawasilisha pamoja katika dawati la lugha.
Lakini tuko hapa nawe. Ndio huyu basi Mwalimu Joseph Otieno, siku zote mcheshi kweli kweli. Usichukulie lolote analolisema kuwa la kumaanisha, isipokuwa tu atakayoyazungumzia baada ya hapa, lakini mengine yote 2003 sijui na ngapi, mie sijui kwa wapi, yapuuze hayo. Mwalimu, karibu sana. Baada ya majuma matatu ndio tumeonana tena leo.
Naam, ni muda mrefu kwa sababu mara ya mwisho tulionana tukiwa tunawasilisha matukio yetu katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Kibabii, sasa wakati wa kongamano.
Kazi shwari, sijapata fursa kukwambia kazi shwari.
Asante sana. Asante sana.
Nilibahatika kufuatilia sasa baada ya kaona kazi nzuri kweli.
Hata mimi nilifuatilia baada ya hayo na kazi haikuwa mbaya, japo tulilalamika kwa sababu ilitupunja muda wetu mwingi sana na kutupatia dakika 5 kuwasilisha fasihi yote 10. Natumai tuliridhika baada ya hayo.
Karibu sana mwalimu. Mwalimu amenidokezea kwamba tutakuwa tunazungumzia hadithi fupi ya Kidege katika kitabu kizima hiki cha Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine, kazi ya Robert Oduor ama Oduor ambaye ni mwalimu Chesamisi, yafunza wapi?
Asante sana. Robert Oduor ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Moi, na hapo awali alikuwa mwalimu katika shule ya upili ya St Matthews huko Busia.
Moi. Aha. Karibu sana.
Ndio, akitajwa hivyo kwanza anashtua wengi ambao hasa wataki kuhusisha fikra zao kiundani katika masuala ya fasihi kwa sababu ya uzito wa kazi zake.
Naam.
Tunaposoma kazi zote za mwandishi huyu Robert Wellington Oduor, lazima tuhakikishe kuwa tunahusisha fikra zetu, macho yetu ya tatu lazima yatumike. Na tunakumbuka hadithi yake ya kwanza kabisa ambayo ilizua tumbo joto katika diwani Damu Nyeusi na hadithi nyingine ilikuwa ni hadithi itwayo Kikaza, na Kikaza kweli kikawa kikaza kwa sababu watu hawakuwa wakielewa. Hata wanafunzi wengi walikuwa wakiwafundisha, ilikuwa tu ni sawa na kuacha chungu kitokote bila kuivisha chakula. Sasa kwa hivyo leo ametuleta kwenye kauli ya Kidege. Na Kidege ni hadithi ambayo tayari tushaishughulikia katika dawati hili la lugha mwaka 2018 na kwenye ushirikiano wa mwalimu Benson Malata.
Naam.
Lakini sasa leo tunarudia kwa sababu wengi, natumai kama walimu pia tunajua mahitaji ya wanafunzi wetu. Wengi wanasema hadithi Kidege ni kikaza kivyake. Kasema Kidege hakikazi, kinaeleweka kwa urahisi zaidi. Kwanza kuna maswali ambayo tunastahili kujiuliza. Mbona dege lakini ikaongezewa ki kuonyesha ule udogo? Mbona wangesema ndege ama wangesema dege?
Naam.
Mbona kidege? Kwa sababu hichi kidege ni kidogo, lakini kidege hiki kidogo kina majukumu muhimu sana katika kuyaleta mabadiliko yanatarajiwa katika jamii. Jamii yetu saizi tuko na videge wengi sana. Na ninapozungumzia videge tunarejelea watu ambao hupatikana katika tabaka la chini, ndio wengi kupita kiasi. Iwapo atajitokeza kidege mmoja na kuweza kuwasanya videge vyote na kufanya videge hivi vifikirie katika mtazamo mmoja mzuri, basi tunaweza pata ukombozi katika jamii. Kumaanisha kidege ana umuhimu mkubwa sana katika kuleta ukombozi na mabadiliko ambayo yatakuwa ya manufaa kwa wananchi wote. Sasa kwa hivyo Wellington Oduor kazi yake hii, lengo lake kubwa ni kuamsha watu wa tabaka la chini, watu ambao wamechukuliwa kuwa hawana uwezo. Watu hawa waambiwa basi wakishikana kama kitu kimoja, ni rahisi sana waweze kuleta kile ambacho tunaita mabadiliko katika jamii zetu.
Naam.
Kwa hivyo videge, tushikane ili kuweza kuleta mabadiliko katika jamii yetu.
Moja kwa moja mtazamaji, tutapitia japo kwa kupitia tu mtiririko katika hadithi hii ya Kidege yake Robert Wellington Oduor. Kisha labda tutakuwa tunaangazia mawili matatu baadaye, ufahamu wa anwani hiyo Kidege, labda tutakuwa tunajadili mawili matatu kuendana na hilo, maudhui au dhamira ya mwandishi na labda maudhui, dhamira, wahusika na labda masuala mawili matatu ambayo muda utaturuhusu kuweza kuyaangazia. Naam, mwalimu, mtiririko.
Ndiyo, hadithi hii matukio mengi yameanza katika maeneo ya bustani la Ilala. Bustani nzuri la kupendeza kupita kiasi, linapendeza kwa haiba fulani. Nyasi zilizopandwa pale, nyasi ambazo zinapendeza, kijani kibichi cha kuweza kuvutia. Miti ambayo imepandwa pale ni miti ambayo imepandwa kwa ustaarabu fulani, ambayo hata wakati upepo mwanana wavuma taratibu, ule upepo ulikuwa ukiumbisha yale matawi ya miti ile, na sauti ambazo tungezisikiza ni zile sauti za shwi shwa shwi shwa. Kwa hivyo bustani hili linavutia kupita kiasi. Watu wengi hupenda kuja katika lile bustani. Wengi huja pale kutuliza nafsi zao ambazo pengine zimezongwa na matatizo ya kila aina, ya kiuchumi, kijamii na mambo mengine. Wengine pia huja pale na wapenzi wao, waje pia kufurahia yale mandhari. Bila kujua mandhari, chochote ambacho utaona vyovyote ving'aavyo, jua si dhahabu, lakini kwa mfano pengine ningesema ukiona vyaelea kunradhi, hiyo methali itafaa, ujue kuwa vimeundwa.
No.
Kuna wale ambao wameshughulika pakubwa kuhakikisha bustani lile la Ilala linapendeza. Sasa hapa leo katika bustani hili wamefika wapendanao wawili, mmoja ni Joy na mwingine ni Achesa. Sasa wamekuja kucheza ule mchezo wao wa kawaida, huku wakirukaruka, wakikimbizana, wakijificha nyuma ya miti. Mmoja anajificha, mwingine anamuuliza uko wapi? Niko hapa. Uko wapi? Niko hapa. Na katika zile harakati zao kucheza, Joy na Achesa, kulikuwa kuna kidege kimoja pale juu ya mti. Kikamdondoshea ile Achesa kinyesi, akachukua jani kisha akapanguza, wakaendelea na mchezo wao. Papa hapa bustani pia wamefika wahusika wengine, na kwa wakati huu mbali na Joy na Achesa tuko na mhusika Mose na rafiki yake ambaye ni Shirandula. Kilichowaleta hapa ni tofauti kabisa na kile ambacho kimeleta kina Joy na Achesa, kumaanisha tuko katika ulimwengu mmoja, lakini utapata mtazamo wetu na yale ambayo kusudi letu ni tofauti kabisa. Sasa walipokuwa wakiendelea kucheza wale wahusika wakacheza mpaka wakaanguka kwenye zile nyasi za kupendeza, huku wakabingiria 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 kwenye zile nyasi, wapenda nao wakalala. Kule kulala kwenye zile nyasi, kauli ya mmoja kumtazama mwenzake, wanaangaliana, vichwa ndio hivi vinakaribiana, wanataka kuanza kupigana busu. Ndio hiyo mmoja anasogeza mdomo wake karibu na mdomo wa mwingine, midomo inakaribiana. Kile kidege kiko tu pale juu ya mti kinatazama yale matukio yote na kusema, hawa watu yakaa wapanga kuwa wanandoa, na unavyojua ndoa hupangwa mbinguni na huku juu niliko ndiko mbinguni. Kwa hivyo itabidi mi pia nihusike katika kufunga ndoa hii. Basi kile kidege kikadondosha kinyesi tena cha umajimaji baridi chop. Wale wahusika wawili wakaangaliana wakaanza kucheka. Kumbe kule nyuma alikuwa amejificha mhusika Mose, alikuwa akiwatazama pia, akahusika katika kucheka. Matukio ya Joy na Achesa yakakamilika hapo. Shirandula na rafiki yake ambaye anaitwa Mose wakatoka wakaenda kwenye bustani, kwenye kidimbwi cha samaki kilichokuwa ndani ya lile bustani. Shirandula anamwona Mose ambaye alikuwa ni mraibu wa kuzuru kile kidimbwi. Pindi tu atakapofika katika lile bustani, lazima ataenda pale kwenye kile kidimbwi ambacho kilikuwa kimewekewa mabango yaliandikwa usivue hapa. Na nini kilichokuwa kimsukumia? Mose alikuwa na mazoea ya kubeba vipande vya sima. Akifika pale kwenye kile kidimbwi, atavitoa vile vipande vya sima, arushe, kisha wale samaki watang'ang'ania. Shirandula anaangalia samaki anashangaa. Ni samaki wa aina gani? Rangi tofauti tofauti, rangi ya kijani kibichi, rangi ya samawati, wale wekundu, rangi ya dhahabu, samaki tofauti tofauti. Kisha anamwambia, we Mose, nawe wafurahishwa na vijisamaki vidogo kama hivi?
Sisi huko kwetu pia huvua vijisamaki, huenda kwenye mito na kushindana kuvua samaki. Na samaki tunaovua huko kwetu ni wakubwa sana. Shirandula akaanza kutamani sana yeye pia angepata nafasi ya kwenda Mose kunradhi, ya kwenda kina Shirandula washindane kuvua wale samaki wakubwa kwenye mito. Kisha hapo tu wakati ambapo Mose alikuwa akilisha vile vijisamaki, kile kidege kidogo pia kimekuja pale kitoa sauti chui, Mose anakirushia pia vipande vya sima, kinakula na kutoweka. Mose, Shirandula akaanza kumwambia Mose, nina kitendawili. Ni kitendawili ama kitandawili? Ni kitendawili. Hebu kitege. Ajengaye choo na ajengaye kasri, nani bora? Je, choo hujengwa ama huchimbwa? Akasema ndio, choo huchimbwa kisha hujengwa. Wakichimba tu na waache kujenga, hakitakuwa choo bali kitakuwa ni shimo tupu. Kwa hivyo akasema basi Shirandula ndio mtegaji sasa.
Nani anatega kitendawili, Mose au Shirandula? Shirandula anamtegea Mose.
Anamtegea Mose.
Naam.
Naye Mose akasema sawa basi, jibu la kitendawili hicho siwezi pata saizi. Huenda unipatie siku kadhaa ndipo niweze kung'amua jawabu. Akasema siku ngapi hivi? Siku 5. Ah, siku 5 muda mrefu sana. Basi nipe siku 3.5 hivi. Akasema sawa, mimi nitakupatia siku 3 ili uweze kutafuta maana ya hicho kitendawili. Hapa kuwa na swala la kuomba mji pale wala zawadi.
Naam, naam.
Sasa kwa hivyo baada ya hawa wawili kuagana, kisha Mose Shirandula akarudi, Mose akabaki. Alikuwa na mazoea ya kuja pale katika lile bustani na kulisha wale samaki na kidege takriban kila siku. Siku ambayo itapita Mose kuto kwenda pale haitakuwa kawaida kwake. Nimetaja nikasema kuwa ilikuwa ni uraibu wake.
Naam.
Siku moja Mose yuko katika chumba chake analala. Na anapolala pale mchana hakupata nafasi hiyo siku ya kwenda kutekeleza kile kilichokuwa uraibu wake, kwenda kuwalisha vile vijisamaki na kulisha kile kidege chake. Mose katika chumba chake amelala, anaota ndoto. Ndoto aliyokuwa kiota ilikuwa ni ndoto ya kutisha. Pale katika ndoto yake anaona madege makubwa yenye midomo kama panga, tai si tai, mwewe si mwewe, na ni madege ya kutisha kupita kiasi. Madege mawili yamekuja na kutanua mabawa, kisha akamtia Mose kati. Mose kwa hofu akatoa vile vijisima vilivyokuwa mfukoni na kuvirusha pale chini, yale madege akameza haraka haraka, kisha akaanza kuhema na kuweza kumtisha Mose. Katika ile ndoto yake akashtuka kuangalia dirishani, tayari jua ndio hilo lilikuwa linaelekea kuchwea. Akasikia mlio, sauti ya kile kidege chake chui pale nje. Mose akaangalia, kisha akajiuliza, na hiki kidege nani amekionyesha njia? Na si njia tu, njia ya busara. Mose akaamka ilivyokuwa kawaida yake, kuchukua vile vipande vya sima, kuviminya tena na kurushia kile kidege. Wakati kile kidege hakikula, kililia tu na kutoa sauti chui, kisha kadondosha kinyesi na kikarudi kuelekea bustani la Ilala. Mose akasema lazima kuna jambo, wacha nikifate hiki kidege changu. Akafata kicho kidege. Alipofika katika eneo lililokuwa likaribia bustani la Ilala, ile anga ilikuwa imetwaliwa na madege makubwa kama yale ambayo aliyaota katika ndoto yake ile. Tai si tai, mwewe si mwewe. Na akasogea karibu kuangalia ile bustani kwa umbali, anaona ile miti mizuri, nyasi zilizokuwa zimepandwa vizuri, maua mazuri, yale yote yamevurugwa na kuharibiwa na vile yale madege makubwa. Yametua kinyesi kila pahali, rangi nyeupe badala ya rangi kijani kibichi, uchafu, uvundo katika lile bustani. Na isitoshe ile miti yote matawi imevunjwa. Kwa hivyo bustani lake lile pia limeenda, yale maji yakakorogwa na yale madege yaliyokuwa yakitafuta wale samaki na kuweza kuyameza. Mose akashangaa, itakuwaje sasa? Akachukua jiwe kujaribu kurushia moja hapo lile dege, lilitoa sauti ya kukera kabisa na likamkimbiza Mose. Mose akakimbia kadri ya uwezo wake, akaenda akasimama mbali kutazama ile bustani chini ya mti. Alipokuwa chini ya ule mti akitazama bustani lile, kile kidege chake katika cha kawaida kile kikamjia Mose na kumtua mabegani. Kisha kile kidege tena kikapanda juu haraka kwa kasi. Mose akakifuata kwa macho. Kule juu Mose aliona kile kidege chake kimeungana na wingu la videge vingine vidogo vingi kupita kiasi. Hivi videge vilikuwa vikishuka chini kwa mkupuo mmoja, vinavamia yale madege, kutoboa macho na kutia sumu, kisha vinaenda juu. Vilifanya hivyo na kufanya hivyo kwa muda, yale madege makubwa kulemewa na uchungu yakaanza kulia. Na yalipolia kutoa sauti ya kukera, uchungu umewalemea. Yale madege makubwa yakashindwa, kwa hivyo yakatoroka na kuacha bustani la Ilala. Ikawa sasa washindi ni vile videge vidogo kwa sababu ya umoja wao, kushikana kwao. Sawa, yalipotoka yale madege katika bustani, Mose akakimbia pale na akaangalia ile bustani limetoa rangi tofauti, na akashangazwa kabisa, ni vipi viumbe vidogo kama hivi vinaweza furusha viumbe vikubwa vya ajabu kama vile ambavyo tuliviona hapa. Ni vigumu sana. Na hapo Mose pia akafumbuka akasema, jamani, laiti ningempata Shirandula ningempatia jibu la kitendawili. Kitendawili hiki, ajengae choo, ajengae na ajengae kasri, nani bora? Jibu lake ni hanyee mwenye choo hunyaa mwenye kasri. Laiti ningempata Shirandula nimpe hilo jibu. Kwa kiduchu, huo ndio mtiririko wa matukio.
Hanyei mwenye
Hanyee mwenye choo hunyaa mwenye kasri. Hilo jibu liko limejitokeza katika sehemu ya mwisho kabisa ya hadithi hiyo Kidege, na natumai wanafunzi wanapata jibu hilo katika ukurasa wa 94 hadithi.
kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba mwenye kasri lazima atahitaji choo, eh?
Kumaanisha mwenye kasri awe mwenye kasri awe nini, atahitaji choo, na mwenye choo si lazima ahitaji kasri.
Lakini mwenye choo si lazima awe na kasri.
Kumaanisha kuna mambo ya kimsingi ambayo tuwezi kuyatoroka japo kuwa tuko katika hali fulani za kimaisha.
Aha, bila shaka. Niruhusu niangazie arafa mbili tu kabla tuendeleze mada hii.
Ndio.
Anasema tunafurahia kipindi, ni Lilian kutoka Siaya. Kipindi kinatazamwa hadi janibu zile za Siaya. Asante kutazama. Kisha kulikuwa na swali hapa ambalo sijui utalipangia wapi, labda utaliangazia baadaye tukiangazia mbinu za ufunzaji. Kuna Emma kutoka Nakuru anasema nauliza, eleza dhamira ya mwandishi katika hadithi ya Kidege.
Ndio.
Alafu kuna mwingine anasema jazanda limejitokezaje katika Kidege? Hajasema hiyo itwa nani. Mwingine anasema tu show imeshika. Asante bwana kwa kutazama.
Napenda sana watazamaji wetu ambao wametuma rafa, kwa sababu wengi wao ni kana kwamba wanafikiria kwa ule mkondo ambao pia na uwazia kuelekea, kwa sababu anayeuliza dhamira na anayeuliza jazanda katika hadithi.
Naam.
Kwa hivyo ni kilele cha kuelewa hadithi Kidege. Tusiposhughulikia jazanda kisha tukuje tushughulikie dhamira, hata huu mtiririko ambao nimeutoa mwanafunzi au mwalimu ambaye anatufuatilia huenda asiweze kutufuatilia vizuri.
Naam.
Na mwalimu Lilian pia ni mmoja wetu washabiki wakubwa kabisa, hata alikuwa katika kongamano la dawati. Kwa hivyo ni vizuri kusikia pia bado anatufuatilia.
Asante.
Sasa kwa hivyo ni nini jambo la kwanza ambalo nitaanza kwalo? Unajua si vyema tuanze kwa mtiririko kisha mbinu ndipo twende kwa mambo mengine. Lakini katika hadithi hii mtaniguia radhi kukiuka pengine zile kanuni ili tuweze kuhakikisha kuwa tunaelewa. Hadithi hii imetumia mambo mengi sana ambayo ni fiche.
Naam.
Na huu fiche basi unatuzusha kwenye kitu ambacho tunaita jazanda, au vile vile tuweza kuirejelea kama vile taashira. Jambo fulani kumaanisha kitu kingine tofauti, kuwa na maana fiche. Kumbuka ni jamii ya videge, na hivi videge nafasi yao ilikuwa itwaliwe na madege. Kwa hivyo mbona nafasi yao itwaliwe na madege? Videge vilikuwa vifurushwe na yale madege katika bustani la Ilala. Madege yachukue nafasi. Na madege yanapochukua nafasi tunayaona yanabirua na kuweza kuchafua mazingira kiasi cha hakuna mtu ambaye atavutiwa tena na yale mazingira. Kwa hivyo twende moja kwa moja kwenye jazanda inayojitokeza hapa. Videge yaashiria watu wa tabaka la chini. Watu wa tabaka la chini ndio wengi, ndio sababu tulikuwa tuna wingu la videge.
Naam.
Basi hao watu wa tabaka la chini wakishikana kwa pamoja, wawe na sauti moja, wana uwezo wa kupigana na kitu ambacho tunaita tofauti za kitabaka.
Naam.
Wana uwezo wa kushinda wale matajiri. Kwa hivyo hiyo ni maana ya kwanza. Madege ni matajiri, watu wa tabaka la juu wasiojali, ni wachache lakini wanataka wachukue asilimia kubwa ya rasilimali ya nchi. Yale madege yalipokuja katika bustani yalitoa nafasi nzima na kuhakikisha kuwa viumbe vingine vinakosa nafasi. Kwa hivyo ni matajiri ambao hata kama ni misitu watainyakua na kuhakikisha kuwa wanaharibu mazingira kwa sababu ya kutaka kujenga miradi yao ambayo si ya kuweza kutunza mazingira. Na mfano mzuri, hata sitaki kutaja sana, wiki iliyopita tumekuwa na mivutano mikubwa kuhusu zile ripoti za siri, the so-called Pandora whatever. Na pale tunaona kuwa kuna madege ambao utapata asilimia kubwa kabisa ya rasilimali za taifa imemilikiwa na wachache, kisha wale wengi wameachiliwa ili kuweza kugawana ile kidogo, na kwa hivyo bei ya mafuta ndio hiyo twaona.
Naam.
Sasa kwa hivyo haya mambo mawili.
Hapo basi.
Jambo la tatu, bustani la Ilala ni bustani lipi? Kwanza nimeanza kwa kutuonyesha rangi, taswira, urembo, uzuri wa bustani la Ilala. Miti, nyasi, mandhari ya kupendeza, ule upepo mzuri. Ndani kuna kidimbwi. Basi bustani la Ilala ni taifa la Kiafrika. Na hili taifa la Kiafrika ni zuri. Hakuna mataifa mazuri kama mataifa ya Kiafrika. Uzuri vipi? Kwa sababu ya mandhari ya kuweza kuvutia. Na ndani ya ule uzuri kuna rasilimali. Na rasilimali hapo huwasilishwa na nini? Vile vijisamaki kwenye kidimbwi. Utapata vile vijisamaki ni vya rangi tofauti. Rangi ya kijani kibichi kuwasilisha mimea, mazao, rangi ya dhahabu kuwasilisha madini, rangi tofauti tofauti kuwasilisha rasilimali aina tofauti tofauti ambayo tuko nazo katika taifa zetu. Lakini sasa tuangalie rasilimali hizi hazinufaishi videge, kwa sababu madege yanataka yakuje yameze rasilimali ile bila kujali kuwa videge viko wapi. Jambo lingine, japo kwa haraka, ajengae choo na ajengae kasri, maana yake ni fiche. Wajenga choo ni wale watu wa kufanya mambo madogo ya kimsingi ya kuweza kuwanufaisha watu wote. Je, wakati ambapo amesimama hapa au ameketi hapa kuzitangaza taarifa za habari jioni, je, ni kwa manufaa ya wananchi wote? Ikiwa ni kwa manufaa ya wananchi wote, basi tutamuita mjenga choo. Wajenga kasri ni wale matajiri wachache wanafanya mambo makubwa, lakini ni kwa manufaa yao wenyewe. Lile jambo ambalo analifanya la kibinafsi halitamfaa mtu mwingine. Kwa hivyo hao ndio tunaita wajenga kasri. Sasa anye mwenye choo unya mwenye kasri, eti hata matajiri watahitaji mambo fulani ya kimsingi ndipo waweze kuishi maishani.
Aha. Naam.
Kwa hivyo jamii ya Kidege kuna wajenga choo na wajenga kasri. Hiyo kauli tunastahili kuifafanua kwa mujibu wa matukio, kwa sababu jazanda ambayo yataka kujitokeza pale ndiyo itakayotusaidia kuweza kupata majibu. Huenda mwanafunzi akaulizwa kuwa kuna wajenga choo na wajenga kasri katika jamii zetu, thibitisha kwa kurejelea hadithi Kidege.
Ya Kidege. Naam.
Hapa wajenga choo tumesema ni wale watu wa kufanya mambo madogo ya kimsingi ya kunufaisha watu wote. Tunapozungumzia hapa wajenga choo, mtaje yule Mose ambaye yeye atachukua vipande vyake vya sima kwenda kulisha wale samaki.
Naam.
Ni njia ya kutunza mazingira. Mazingira yakitunzwa, mvua itawanyea watu wote na kunufaisha watu wote katika jamii. Kwa hivyo Mose nitamtaja kama mjenga choo.
Naam.
Vile videge vidogo vimeshikana na kung'oa mabepari kutoka kwenye bustani la Ilala. Vile videge pia tutawaita wajenga choo, kwa sababu wanapong'oa wale mabepari wanajaribu kuitunza, kujaribu kuhifadhi yale mazingira ambayo yangeharibiwa na wachache. Na pengine kwa upande mwingine nitaje wajenga kasri. Angalia, ni wale watu kufanya mambo ya kibinafsi. Joy na Chesa, kilicholeta bustani la Ilala ni kucheza na kucheza masuala ya mapenzi bila kujali hilo bustani liliundwa vipi na je wanastahili kutekeleza jukumu lipi ili kuboresha. Sasa kwa hivyo hao ni wajenga kasri. Madege makubwa yote tunaweza kuita pia wajenga kasri, kwa sababu kile ambacho walienda kukifanya pale ni kujinufaisha wao wenyewe. Mwalimu na mwanafunzi atuthibitishie, je, tunaweza kuwa na wajenga choo wa ziada na wajenga kasri wa ziada? Kwa Kwa hivyo japo kwa juu tumeangazia kitu ambacho tunaita jazanda katika hadithi Kidege.
Na pale pale unapozungumzia jazanda, Mwalimu Otieno, napenda sana unavyoelezea haya mambo ili kumnufaisha mwanafunzi na hata mwalimu ambaye anatazama.
Ndio.
Tunapozungumzia jazanda, umezungumzia videge na yale madege katika muktadha wa matabaka yale mbalimbali, lakini vilevile ukazungumzia lile bustani kwa muktadha wa Afrika. Hivi yawezekana vilevile ukawasawiri wale madege kama nchi ambazo labda zimeendelea ambazo zinataka labda kupora rasilimali barani Afrika, masuala ya ukoloni mamboleo, yawezekana ukachukulia katika muktadha ule?
Ndio yaweza chukuliwa katika muktadha huo. Katika masuala haya jazanda ni ufasiri wako. Baada ya kusoma umeifasiri vipi?
Naam.
Je, itaingiana na yale maelezo? Yale madege pia inaweza kuwa mataifa ambayo yamepiga hatua kubwa kabisa katika maendeleo, lakini yanakuja kudhulumu mataifa machanga. Na unajua pia tena tukimtazama tena yule muhusika Shirandula, tena tukimwangalia Kiringa na kusema kuwa kwao kuna mito mikubwa, samaki wakubwa, si wadogo kama hawa, basi anamaanisha pia anaweza kuwa mwekezaji au mgeni kutoka mataifa makubwa ambayo yamepiga hatua kimaendeleo.
Aha, aha, naam, naam, naam.
Lakini sasa yale mataifa yanaturingia kwa rasilimali zao. Ukweli wa mambo ni kuwa zetu zaweza onekana kuwa ndogo, lakini panapo uongozi mzuri tunaweza kuwa na rasilimali nyingi kuwashinda wao.
Aha.
Ndio.
Wanikumbusha siku hizi naambiwa kwamba hapa Kenya kuna Chingu Wafula. Chingu Wafula umezaliwa siku hizi.
Ukoloni mambo leo. Wako.
Mtoto wazaliwa basi ndo hapo tena, macho madogo kweli.
Ndio. Macho madogo kwa sababu tulitaka mbegu za ng'ambo. Za kiasili tunaona hazifai. Ndio.
Naam, mwalimu, zaidi ya jazanda, naona kuna swali jingine ambalo labda vile vile nitalisoma mwenyewe utaona ni wapi utaliweka. Kuna huyu anasema hivi, maudhui katika Kidege ni yapi? Najua tutagusia masuala ya maudhui, japo kama umekuwa makini tayari kuna machache unaweza ukayaibua tayari. Vale kutoka Givole anasema ni mwanafunzi wa kidato cha 4, anasema nitazama. Alafu anasema kati ya anayejenga choo na anayejenga kasri nani bora? Eleza muktadha wa dondo hili. Esther kutoka Bungoma. Si kama hilo swali labda utaweza kuliweka katika muktadha. Alafu kuna huyu anasema, na labda nitafungia hapo maswali ili nimpe nafasi mwalimu labda apige hatua zaidi. Anayejenga choo na anayejenga kasri nani bora? Maswali yafanana. Anasema eleza muktadha wa dondo hili kisha fafanua sifa za wahusika katika dondo hili mwalimu.
Naam, vale unajua hili swali wanafunzi wengi wamepewa kama kazi ya ziada wakati wa likizo. Ukiona dondoo ilitokeza kwa wanafunzi wawili watatu, dondoo sawa, jua hiyo ni kazi ya ziada wakati wa likizo.
Naam. Inamaanisha kuna kufanana fulani. Naam, naam.
Lakini japo tunastahili kuwafaa, anayejenga choo na anayejenga kasri na ni bora. Kwanza tuelewe hiki ni kitendawili ambacho kilitegwa na Shirandula. Alikuwa akimtegea Mose. Wawili hawa walikuwa katika bustani la Ilala. Ni baada tu ya Mose na Shirandula kushuhudia yale matukio ya kina Joy na Chesa katika lile bustani. Kisha mambo mengine natumai mwanafunzi utafuatilia.
Aha. Naam, naam.
Jambo la kwanza ambalo pengine ningesisitizia watu wote watazamaji katika hadithi hii, unajua hakuna ugumu wowote, hasa tukishapata kile kitu ambacho tunaita ule ufasiri ambao tunautaka. Mwanafunzi anapaswa kwanza kuelewa zile jazanda ni zipi na hizi jazanda tutaziingiza vipi katika hii hadithi ili itusaidie kuweza kuelewa zaidi hii hadithi. Kwa hivyo baadhi ya maudhui nitataja haraka haraka kabla ya kwenda kwenye kile ambacho tunaita dhamira, sababu kuna mwalimu ameuliza swali la dhamira katika hadithi hii na dhamira ni muhimu sana.
Dhamira, naam.
Jambo la kwanza tunastahili kuangalia maudhui. Kuna maudhui kama yafuatayo. Kuna maudhui ya ukoloni mamboleo ambayo mwanafunzi ataweza kuyafafanua kwa mujibu wa matukio ambayo tumeyatiririsha. Mbali na ukoloni mamboleo, tuko na kile ambacho tunaita utabaka ama ugozi. Utabaka, ugozi, kipenge kimoja. Kuna wale watu wa matabaka ya chini, matabaka ya juu. Matabaka haya mawili yanaingiliana vipi na yanaathiriana vipi? Jambo lingine, kuna swala la ukombozi. Na unajua tuelewe kuwa ukombozi si mwepesi. Na tunapoangazia ukombozi, tuangalie, je, kuna zile hadithi ambazo zimehusisha masuala ya ukombozi na ushindi kwa mnyonge siku itakapoisha. Hadithi hizi Ni kama zifuatazo. Mbali na Kidege, ambapo videge vimejaribu kufurusha madege katika bustani la Ilala na vikafaulu, tuko na wakazi wa Madongo Poromoka pia kufurusha wale matajiri katika shamba lao la Madongo Poromoka na kuweza kujenga vibanda vingi vilivyoota kama uyoga baada ya muda mfupi. Na isitoshe pia katika ndoto ya Mashaka, Mashaka anaota kuwa Wasakatonge walishinda, na waliposhinda hali yao ilikuwa tofauti wao kina Wasakatonge, na akaona katika ndoto yake ni kana kwamba mke wake Waridi amefanya nini? Amerudi. Vile vile katika hadithi Imam Bakari, Sara anaibuka kuwa mshindi. Jitu lililombaka hatimaye lilishikwa, linaswa, likauliwa na kupewa adhabu inayofaa. Kwa hivyo hadithi zote za ukombozi tunastahili kuzisanya pamoja, ili tutakapoulizwa swala la ukombozi kwa kurejelea hadithi zozote tuwe na hoja ya kutosha. Mbali na ukombozi, tuko na kitu ambacho tunaita kuwajibika, uwajibikaji.
Naam.
Ni wajibu wa muhusika kuboresha mazingira yake. Iwapo tutajitokeza sote kuwajibika, basi tutahakikisha kuwa mazingira yetu yanakuwa bora. Angalia kauli ya Mose, ni mtalii wa ndani kwa ndani ambaye anapoenda anajaribu kutalii maeneo na kuweza pia kuboresha yale maeneo. Na katika somo la jiografia pengine tunaweza muita ecotourist. This is what we call ecotourism. Sasa kwa hivyo kuna kauli hiyo pia yaeleweka. Jambo lingine ambalo tuliona hapa, swala la mapenzi tusipuuze. Wapendanao walikuwa Joy na Chesa, japo starehe yao ilikuwa ni ya muda, haikudumu muda mrefu. Miongoni mwa maudhui mengi ambayo mwanafunzi anaweza kuyangamua baada ya kusoma hadithi hii. Sasa kwa hivyo ndio hayo.
Mtazamaji, kipindi ni kipindi cha Dawati la Lugha. Hapa tukuza lugha tukufu ya Kiswahili, lugha ambayo mie nawe tuionee fahari kutokana kwamba umetenga muda unatazama. Tunasema asante. Una nafasi kuchangia, una swali, maoni, mchango, usisite kuzungumza nasi kupitia 0705780844 0705780844. Zungumza nasi kupitia WhatsApp au SMS. Tuambie jina lako, nani unatazama ukiwa upande gani. Mwalimu Joseph Otieno Yunasi kufanikisha na kufaulisha kipindi hiki akiwa ni mwalimu kutoka St Joseph Mumias katika kaunti ya Kakamega. Mie ni Dalmus Sakali, tuna dakika 10 hivi kuhitimisha kipindi hiki. Ni mgeni Hesbon kutoka Busia Bumala. Tafadhali tueleze mwalimu, vinaya vinavyojitokeza katika hadithi hii ya Kidege. Labda utaweza kuangazia hilo. Kuna mwingine anasema tu amefurahia kufuatilia kipindi. Kisha kuna swali jingine la dondoo, sijui kama ni katika hadithi hii au hadithi nyingine. Kama sio hadithi hii, labda mwalimu ataelekeza. Ningeondoka mapema niende niibe au ninunue ili niwe mtu wa maana. Eleza muktadha wa dondoo hili.
Sasa aliyetuuliza kinaya nitairejelea katika uchambuzi wa mbinu za lugha na mbinu za uandishi, na aliyetuambia kuwa ningeondoka mapema labda niende niibe, niue na pengine ningekuwa tajiri zaidi ya jinsi nilivyo.
Naam. Anaitwa Nahumicha kutoka Mahonge, Bungoma. Naam.
Nahumicha, natumai unarejelea hadithi Mwalimu Mstaafu ambayo ni hadithi ya Dumu Kayanda ilitainiwa mwaka uliopita.
Naam.
Katika dondo hili msemaji ni yule mhusika aliyekuwa akiitwa Jairo, na msemewa alikuwa akijisemea, pengine alikuwa akimrejelea yule mwalimu mstaafu Mosi. Hii ni baada ya mwalimu huyu kumwambia soma soma soma, kumwelekeza na kumwambia kuwa unaweza unaweza, lakini licha ya ile shinikizo yote hakuweza chochote pale shuleni.
Naam.
Kwa hivyo anajuta, huenda angeondoka mapema, angeenda aibe, auwe, angekuwa tajiri. Kwa hivyo natumai nimerejelea machache katika hiyo hadithi, irejelee kwa undani kidogo kivyako.
Naam.
Saa jambo muhimu ambalo hatuwezi ruka, tutaanza na kitu ambacho tunaita dhamira. Mwandishi anadhamiria nini? Na dhamira nilisema ni msukumo, kinachomfanya mtunzi kuitunga kazi yake. Mbona mwandishi huyu Wellington Oduor akatunga hiki kisa? Na unajua hata saizi angekitunga katika mandhari ya kisasa yangefaa pakubwa kabisa, kwa sababu mpangilio wetu na mtazamo wetu wa kisiasa saizi ni kati ya madege na videge. Ndio sababu kuna ile kauli ya dynasties versus hustlers. Sasa kwa hivyo lengo lake ni lipi? Sijui, pengine alikuwa na mtazamo. Unajua waandishi pia wana ndoto za siku zijazo.
Hadithi hii imekuja ikamfaa saizi. Sasa lengo lake la kwanza ni kuwa wanyonge, anajaribu kuwahimiza wanyonge kuwa wakishikana pamoja wanaweza shinda vita dhidi ya dhulma. Na hiyo ndio sababu videge vimeshikana na vikashinda vita dhidi ya yale madege yaliyokuwa yakitua na kunyang'anya nafasi. Kwa hivyo hilo ni lengo la kwanza. Lengo la pili ni kutuonyesha kuwa hatustahili kukubali kuingiliwa na mataifa mengine ya kigeni ili kuja kuathiri mipango na maendeleo ya jamii yetu. Tunastahili kujipangia sisi wenyewe. Tunapojipangia sisi wenyewe, tunatoroka mambo mengi. Mazingira yetu yatakuwa sawa, yatakuwa bora, yatakuwa ya kuweza kuvutia zaidi. Jambo lingine, tunastahili kuelewa kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Umoja umedhihirishwa, videge vimekuja pamoja. Kwa sababu vile videge havikuchoka, havikuja mara moja, vilikuja mara ya kwanza, vikaja kwa awamu nyingine, vikaja kwa awamu nyingine. Kumaanisha tunaposhikana na kutia bidii kupita kiasi, basi ni rahisi kwetu kuweza kuvishinda vikwazo fulani ambavyo tunawekewa na mataifa fulani. Kwa hivyo natumai mwanafunzi anaweza rejelea mengine. Anasa na starehe si muhimu katika jamii. Kuna kile kinachostahili kuwekwa mbele. Joy na Achesa waliweka anasa na starehe mbele. Mwisho wao twaona haukuwa mzuri. Kile kidege kiliwanyea, kuwasuta, kuwakashifu kuwa wanachokifanya hakifai. Hawastahili kulala na kufikiria tu starehe na anasa wakati ambapo jamii iko na vita dhidi ya wale ambao tunaita mabepari.
Naam.
Na natumai mengine ya ziada mtu anaweza kuyafikiria katika hadithi hii.
Ona na tabasamu bwana, maswali leo yanaingia mengi kweli kweli, labda yachangiwa pia na kwamba wanafunzi wapo nyumbani. Naona maswali mengi leo kweli. Steve kutoka Tongaren anasema nitazama kati ya Mose na Shirandula nani aliyejenga kasri? Esther kutoka Sitila na Londo Suma anasema ningependa kuuliza katika Kidege, je, wale samaki waliashiria nini? Mwingine anasema nitazama kutoka Matayos, anaitwa Kizito. Alafu kuna huyu anasema dhamira ya hadithi Mame Bakari, labda ni hadithi ambayo tutaiangazia siku mojawapo. Kisha Kevin anasema, anaitwa Kevin kutoka Mumias, anasema ukombozi mambo leo unarejelea nini na sifa za wahusika? Mwalimu, mimi nitakuruhusu utakaloangazia kaliangazie. Kisha Lilian kutoka anasema anauliza ikiwa mwalimu anaweza elezea jinsi kinaya kinavyomjenga mhusika fulani katika fasihi, na hisi swali jumla hilo. Mwalimu ni Yvonne kutoka Kimilili, nafuatilia Kidege na ninaelewa sana, nashukuru. Sasa wajua wengi wasahau hata kupongeza bwana. Huyu asema tu yamfuatilia, ampongeza, asema kazi safi. Alafu kuna rafa ya mwisho kwa leo, maudhui yepi yanajitokeza katika hadithi? Brenda kutoka Vihiga, natumai umegusia maudhui mengi tu kwa leo. Ni mambo leo, ukombozi, umetaja masuala ya uwajibikaji, utabaka, ugozi, mapenzi na kadhalika. Naam, mwalimu.
Ndio, maswali yametiririka mengi sana na huenda tusipate nafasi ya kuweza kushughulikia yote.
Naam.
Hasa kuna maswali ya kijumla ambayo nimesikia kijitokeza pale, na naomba nafasi, huenda tutatenga muda kipindi kijacho tutakaa chini kuweza kushughulikia maswali ya kijumla, hasa kinaya kinamkuza vipi mhusika, mbinu rejeshi imechangia vipi katika kukuza maswala mengi ya kifasihi.
Naam.
Nitatenga muda kipindi kijacho na nitahakikisha nitafika ili tuweze kungamua kwa undani zaidi, wanafunzi waweze kunufaika.
Naam.
Saizi sababu tulikuwa tunajikita kwenye kauli ya Kidege, tusitoke nje ya mada yetu.
Kidege. Naam.
Nitaangazia kuna kitu ambacho tunaita mandhari, matukio ambamo kazi ya fasihi imejikita. Ni mandhari yapi ambayo yanajitokeza katika hadithi hii? Pakubwa sana mandhari haya ni bustani la Ilala. Hapo ndipo utapata matukio mengi sana yametendeka. Anza na Joy na Achesa, enda kwa Mose na Shirandula, enda kwa Videge, Madege, kile kidimbwi. Haya mandhari yana umuhimu gani? Kwa sababu nakumbuka wakati uliopita tulisisitiza na kusema kuwa haya ni mojawapo ya maswali ambayo yalikuwepo katika fasihi tangu kitambo.
lakini tunapuuza kushughulikia, na baadaye yanageuka kuwa na madhara makubwa katika masuala ya mtihani wanafunzi wanapoletewa. Waliuliza mandhari katika hadithi Mwalimu Mstaafu yalifanikisha vipi masuala fulani. Sasa bustani la Ilala kama mandhari moja yametumika kuonyesha anasa ambazo vijana wanaendeleza badala ya kupigana na hali ya kuweza kuboresha maisha yao. Mtaje Joy na Achesa wamekuja kutuonyesha usuba wao, mapenzi, mchezo wao katika yale mandhari. Pengine bustani la Ilala alingekuwa hatungepata kuwaona na huu mchezo wao. Huo ni umuhimu wa kwanza. Pili, yale mandhari pia yametumika kuonyesha ushindani wa kitabaka. Tabaka la juu, tabaka la chini. Matabaka haya yanaposhindana, basi tuliona kuwa ushindi ukaja wa tabaka la chini. Kwa hivyo yale mandhari yameweza, kwa sababu walikuwa wakipigania lile bustani. Haya madege na videge walikuwa wakipigania bustani lile. Siku ya mwisho ilipofika, videge vikaja vikashinda. Kwa hivyo ule ushindani, kinyang'anyiro kikali kimedhihirika pale.
Naam.
Jambo lingine, uwajibikaji wa wahusika umeonekana katika yale mandhari. Mhusika Mose kuchukua jukumu lake kuvilisha vile videge, basi imeonyesha uwajibikaji mkubwa kabisa. Japo kuwa watu wengi ni wazembe, hawataki kushughulika na masuala fulani katika jamii, kuna wachache ambao utapata wanawajibika na kuweza kuboresha mazingira yetu. Huo ni umuhimu mwingine. Jambo lingine, mandhari ya bustani la Ilala yametumika kuonyesha wingi wa rasilimali ya taifa letu. Mataifa yetu kwa ujumla yako na rasilimali chungu nzima. Tunaona vijisamaki rangi tofauti tofauti. Mwanafunzi ameuliza, mtu ameuliza hapo kwenye arafa kuwa rangi ya vijisamaki tofauti tofauti. Hapo imetumika, yaweza tumika kumaanisha aina mbalimbali ya rasilimali. Ndio sababu nimesema samaki wa dhahabu madini, samaki wa kijani kibichi mimea na mazao tofauti tofauti. Rangi pengine nyekundu yaweza ashiria masuala ya ufugaji na mambo mengi. Sasa kwa hivyo yale mandhari ndiyo yametuwezesha kuonyesha rasilimali ambazo tuko nazo. Kwa hivyo na mambo mengine mengi. Pia kutokuwajibika umedhihirika. Videge, madege yanakuja, yanatumika kuharibu yale mazingira. Na zaidi ya hayo, tusisahau kuwa kuna masuala ya ushindi. Ushindi wajitokeza katika mandhari yale. Ushindi kwa wanyonge, ambao natumai ni kipengee changu cha kwanza kabisa ambacho nimekitaja. Kwa hivyo hayo mandhari yana umuhimu huo. Wahusika ambao wanajitokeza katika hadithi hii, tuanze na mhusika mkuu Mose. Mwanafunzi atamchambua. Na mwanafunzi unapomchambua mhusika kisifa, kiumuhimu, lazima. Na unapomchambua kiusifa na kiumuhimu, tuambie umuhimu wa ule mhusika katika kujenga ploti. Amehusika vipi katika kujenga ploti Mose? Tuangalie Mose akitoka tu atolewe katika hadithi hii. Je, nini ambacho tutakipoteza katika mtiririko au ploti ya hadithi? Kwa hivyo Mose, Shirandula, tuangazie wahusika Joy na Chesa, na vile vile tuangazie yale madege na videge pia kama wahusika.
Aha.
Kwa sababu kwa mujibu wa maana ya wahusika katika kazi za fasihi, hatusemi wahusika ni watu, la. Wahusika ni viumbe ambavyo mwandishi anavitumia ili kufanikisha maudhui yake. Sasa hapa tuko na watu na pia tuko na videge na madege. Kwa hivyo tuhusishe viumbe hivi vyote katika kuchambua sifa na umuhimu wa wahusika katika jamii. Ndio.
Aha. Naam, kazi safi mwalimu. Mwalimu Joseph Otieno, kazi nzuri. Wengi wanakupongeza. Pagad kutoka Ndalu anasema ameelewa kabisa, anasema asante mwalimu. Alafu kuna huyu anaitwa Rose kutoka Misikhu, kidato cha 4 Kamusinga, ameuliza swali lakini kwa sababu ya muda sitaweza kuliangazia hilo. Ameulizia umuhimu wa mhusika Mose. Nafurahi kwamba umeelekeza jinsi ambavyo inawezekana. Alafu kuna huyu anachangia anasemaje, Kevin kutoka Mumias anasema nitazama mwalimu na kupata vema kweli kweli. Amesema anaitwa nani? Ni Vincent kutoka Siaya. Naomba uzungumzie Chozi la Heri. Tuliangazia vipindi vingi kweli vya Chozi la Heri. Una nafasi, nenda pale YouTube, tafuta WestTvKenya, subscribe, tafuta tu pale Chozi la Heri, au Tafuta chaneli yangu binafsi Dalmus Sakali, subscribe, kisha vilevile tafuta pale Chozi la Heri, utaweza kupata makala mengi kweli kweli kuhusiana basi na Chozi la Heri. Morgan kutoka Sirisia, mwalimu Kidege huwa swali la lazima ama si lazima ulifanye? Natumai yalingana.
Sitaki kumwambia mwanafunzi, unaona, tuache hizi fikra za kusema kuwa lazima au si lazima.
Naam.
Wanafunzi, fasihi tuitayarishe vipenge vyote, kwa sababu waweza sema usome Kidege, usome Chozi peke yake.
Naam.
Swali la Chozi lije likubwage siku moja.
Naam.
Kwa hivyo soma hadithi zote kwa undani. Ndio.
Mwingine anasema kazi nzuri, mbarikiwe. Hesbon kutoka Busia. Asante kwa mchango wako Hesbon kutoka kule Busia. Zipo nyingi tu, naomba nihitimishie pale. Muda wetu ushakwisha mwalimu, sijui kama una lolote la ziada.
Ndio, la ziada siwezi kosa, sababu natumai ni wikendi ya mwisho kwa wanafunzi nyumbani. Kuanzia Jumanne mtakuwa mkitirika shuleni. Kwa muda mfupi tena, takriban miezi miwili, sababu tarudi mwezi wa 10 ndio tayari ushaenda mpaka tarehe 11, 12.
Naam.
Kisha hizo siku chache mwezi wa 11, mwezi wa 12 hapo katikati watu wanaanza maandalizi ya kufunga shule. Kisha tunarudi shuleni mwezi wa kwanza kwa muhula wa tatu. Wanafunzi wa kidato cha 3 na cha 4 ni vyema tushikilie hizi nafasi, ndizo tunastahili kuzitumia vizuri kusoma hivi vitabu. Tuache kurukia masuala ya ubashiri, hadithi gani italetwa ya kwanza au gani haitaletwa ya kwanza. Tusome vitu vyote, kitakachokuja cha kwanza tuwe tumejiandaa. Na wengi ambao wanatufuatilia, natumai tuko na nafasi nzuri pia kuanza kuandaa fasihi simulizi. Hatujaishughulikia kwa undani sana katika ukumbi huu, na natumai tutapata nafasi ya kuanza kuandaa hasa tena turejelee kitu ambacho tunaita mbinu za kigeni za kutaini fasihi simulizi na changamoto ziko wapi. Natumai haya ndio maandalizi ambayo natumai tuko nayo pakubwa sana hivi karibuni. Ndio.
Shukran mwalimu. Mwalimu Joseph Otieno ni mwalimu katika St. Joseph Mumias katika kaunti ya Kakamega. Asante mwalimu bora kweli kweli unapozungumzia yahusuyo fasihi na Kiswahili kijumla. Asante, tuna bahati kuwa nayo mwalimu, tunasema asante.